Kuzara nilikuwa nataka kuuliza kwa hizo zawadi za nye Bahati Diana alibaiwa. Which was your favorite?
My favorite. Kwanza ungeanza kuuliza hivi ni ukweli ama si ukweli ndio niseme favorite, kumbe ilikuwa prank.
Twende umbe, twende umbe. Hizi vitu kwa hiyo gari walisema ni Suzuki.
Yes.
Walisema hiyo G-Wagon ni Suzuki.
Inaitwa sijui Barnabas ama inaitwa nini? Inaitwa aje?
Sikujua G-Wagon, mimi najua tu G-Wagon kama jina lingine sijui.
Yes.
Wakasema betting company ati wametoa wapi pesa ya
Hey, Bahati ni rich.
wapi? Wewe unajua pesa ya Bahati inatoka wapi?
Si ya usanii. Bahati ni msanii mwenye anaimba ngoma moja Kenya na anahiti kimfuko kuliko nyinyi. Ni usanii. Alafu bibi mjanja.
Ah. So hizo zawadi ni za ukweli.
Zote ni za ukweli, lakini watu walikuwa wanasema ati gari wewe inapakwa kayad.
Ina?
Inapakwa kayad. Sasa mimi sijui kayad ni parking ya compound ama inarudi kwa kampuni.
Hauoni ni kama mtakosana Bahati kwa sababu unamharibia sifa.
Mimi Bahati ni my best friend.
Unamharibia sifa kwa live on TV.
Ukumaribia sifa aje?
Dunia mzima ina watch.
Bahati is very rich kwa wasanii wote.
Mbona unafanya macho hivyo? Mimi sinigize kwa hii shida yenyewe.
Sijakuingiza kwa hii shida, nimesema kuna tofauti ya Bahati ni rich kwa wasanii, alafu kuna nyinyi wasanii wenye ni rich in the heart. We gift umepea ule uko na girlfriend brother. Anyway, ukipata utampatia gift gani? Ama nyinyi ndio watu mnaingia kwa ndoa na kusema ati Mungu atatenda. Bahati ana hiyo. Ati tuvumiliane Mungu atatenda, na huku wengine wanapewa G-Wagon. Tunaenda kwa G-Wagon. Bahati, congratulations. Ni very rich. Hata angekuwa na space ningeingia huko.
Uliona Ambare alicomplain sana. Watu walimuingilia wakamletea hiyo vita.
Yes.
Ati yeye ati yes, jaribu kujiita bibi ya tajiri.
Hey, Ambarina ni bibi ya tajiri. Rapudo ako na pesa. Usiniulize nilijua aje.
Lakini wewe unakuwa na msherehe sana. Wewe ulijuaje pesa ya Rapudo?
Rapudo si mimi na meet naye kila wakati. Ni best yangu. Kwanza ni jirani.
Ah.
Ai, kwani nafikiri sasa naishi wapi? Sio Kimau, mahali alihama before ahame Lavington aende sio Kimau.
Wewe ni muongo.
Ukweli serious. Nilisema ungenitembelea ungenitangaza. Unajua sasa hii life yangu ni private. Ungekuja kwangu ungeanza kurekodi, ungekuja Lavington ungerekodi.
Na hiyo Lavington kuna gym. Nimeona siku hizi umeanza kwenda gym. Hebu Linet uko na hiyo video?
Naenda gym.
Eh?
Unajua rich people tunaendanga gym ndio to balance body.
Ati?
Rich people tunaenda gym ndio to balance body, alafu akili tulie juu ya kuhesabu do.
Ah.
Ndio hiyo.
Ona. Eh? Hadi siku hizi umeanza kwenda ka gym.
Si unaona nyuma si mbaya. Oh. Kwa baiskeli, kwa baiskeli. Nasema kwa baiskeli si unaona si mbaya jamani.
Ah, hebu Linet nirudishe na. Na naona imeanza siku hizi nimeona.
Yes, so mimi naenda gym, fitness kidogo. Watu walisema ati oh, naenda kukata nini na nilizaliwa kama nishakata weight. Oh, sijui nini. Gym ni fitness tu na mazoezi.
Mimi naona ni kaza utakauka.
Eh?
Utakauka.
Wewe vile umeona hiyo hapo nimekauka wapi ama ndio naongeza?
Eh?
Ama ndio naongeza?
Ah, ah.
Hivyo
Ah, so unaenda gym mara ngapi?
mbona wanataka tukae long distance na brother?
Eh? Ah, mzee anakudai.
Wewe unanidai? Unanidai na huna ndevu jamani.
Ah! Ah! Wacha tu huyo lazima aonekane. Lazima aonekane.
Wewe mimi sitaki Sofia.
Kamera chukua huyo. Huyo lazima tunampata, lazima tunampata.
Lakini anakaa vizuri, ni ndevu tu pekee imekosa.
Eh? Amekosa hiyo, amechukua stray bullet yake, amechukua stray bullet yake.
Yes.
Wewe mwanaume lazima kuwe na nini?
Mimi mwanaume kukuwa na nini?